Zuchu ametulia, amepoa, lakini pia ni vile naye anaugulia maumivu. Kicheko kicheko ni vile akipo kabisa. Kwa ni sura mambo mengi sana tunasema siku zote hatupendi kuwaacha njia panda. Kwa ni muda sasa kuweza kuona wasanii wenzake ambao wanakuja kumwangalia na kuja kumtolea vizawadi mbalimbali. Tusina mambo mengi, tusubiri wasanii, lakini pia mwisho wa safari ndio tutaweza kuelewa kuwa Mondi G atatuambia nini na kutakuwa nini kutokana na hicho. Na huu muda ambao gisi mnauona hapa ni vile tunaenda kuongea na Mondi G ili tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwake. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Inakuwaje kaka?
Safi.
Unyamwezi?
Unyamwezi.
Sho sho kali, naona kidogo ni kama umepoa poa Mondi G.
Haujui. La Masimba Dangote.
Nakubali sana. I say hongera sana kwanza.
Okay, asante.
I say Mungu akubariki sana.
Okay, bless.
Vipi mke wako alifanikiwa kujifungua mtoto gani?
Wa kike.
Wa kike.
Ndio.
I say tunaweza tukasema Mungu akubariki maradufu.
So maradufu mara 58,000 hivi.
I say baraka za kutosha hizo.
Ziwe tele. Zuchu kajifungua wanangu. Machimboni huko mje. Zuchu
kajifungua.
Yeah.
Lakini pia watu waelewe kuwa tuko hospitalini ni vile tunakuja kumwangalia mtoto wetu huku. I say
Mungu awa bless na wazidi kutu bless.
I say Anaitwa Mondi G.
Amen baba. Mondi wa Kempu, Lion King.
Mondi G.
Zombie.
Nakubali sana mapigo yako ndugu yangu.
Ndio.
I say. Labda tuongee kidogo na Zuchu Zura. Mambo? Fresh.
Kidogo.
I say pole sana mama.
Shapoa.
I say naona mambo sio mabaya.
Namshukuru Mungu.
Ya umejisikiaje kwa hiki kitu ambacho baada Mondi wa Kempu kuona umejifungua kama mume wako alifanikiwa kufanyia vitu vizuri ambavyo ukiviona unasema kweli kweli surprise ni ya kutosha. Wewe kama wewe umejisikiaje kuona vitu vizuri vizuri, kitanda kimepoa, kimetulia? Umejisikiaje kwa upande wako?
Vizuri.
Kifupi ona mambo mengi ya kuongea kutokana mchoko na kutosha.
Hamna, muda ukifika wa kuongea nitaongea.
Kweli eh? I say, labda kutakuwa na sherehe mbele ya safari tutasikia kutokea kwa Mondi G. Ya Mondi G, labda tungependa tuelewe kitu kimoja ndugu yangu kuhusiana na hiki ambacho kiko hapa. Labda ni siku gani ambayo unatuandalia sherehe yetu ili tuweze kwenda tukunywe na kusaza, tukunywe na kuenjoy?
Na kuenjoy sherehe itakuwepo ili watu waje wamuone baba mzazi.